Hapa ni katika taifa la Kenya, na picha hii ni picha ambayo inaonyesha taswira ya Bwana Collins Jumaisi Khalusha, mwanaume ambaye ametambulika kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji ya wanawake 42 katika taifa hili la Afrika ya Mashariki. Taarifa iliyotolewa na idara ya upelelezi wa jinai na uhalifu DCI nchini Kenya siku ya Julai 15 mwaka 2024 imebainisha kuwa mshukiwa mkuu wa mauaji eneo la Kware, Mukuru kwa Njenga jijini Nairobi amekiri kuwaua wanawake hao. Mkurugenzi mkuu wa DCI Mohamed Amini amebainisha kuwa matukio hayo yametendeka katika kipindi cha mwaka 2022 mpaka mwaka 2024, na Collins mwenye miaka 33 amekiri kuwa mhusika mkuu katika mauaji ya wanawake hao, akiwemo mke wake Bi Imelda Judith. Inaelezwa kuwa Bi Imelda alikuwa mwathiriwa wa kwanza, ambapo inaelezwa kuwa kifo chake kilitokana na kugongwa na kitu chenye butu hadi kufa. Hii ni kwa mujibu wa Mohamed Amin, mkurugenzi mkuu wa DCI nchini Kenya. Collins mwenye miaka 33 inaelezwa kuwa anatokea katika kaunti ya Vihiga. Kukamatwa kwake na mazingira ambayo anaishi yanaonyesha kuwa ni mshukiwa mkuu wa mauaji hayo. Nyumba anayoishi inaelezwa kuwa ipo umbali wa takribani mita 100 kutoka katika eneo ambapo mili ya wanawake hao imegunduliwa. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na DCI kwa vyombo vya habari, imebainisha kuwa mtuhumiwa huyo amekiri kuwaua wanawake 42 katika kipindi cha miaka miwili iliyopita, huku ikielezwa kuwa tukio la hivi karibuni limefanyika Alhamisi iliyopita. Taarifa zinaeleza kuwa mtuhumiwa huyo alikamatwa katika eneo la Soweto huko Kayole nchini Kenya majira ya saa 9 usiku kupitia operesheni maalumu iliyofanywa na makachero wa jeshi la polisi huko nchini Kenya, ambapo inaelezwa kuwa mshukiwa huyo alikuwa nje ya klabu moja ambapo alikwenda kutazama mchezo wa fainali ya mpira wa miguu huko barani Ulaya, mchezo uliozikutanisha timu za taifa, timu ya Uhispania dhidi ya Uingereza. Jeshi la polisi limebainisha kuwa kukamatwa kwake kunafuatia taarifa za muhimu na za msingi zilizopatikana kwenye simu ya moja kati ya wanawake waliouawa, Bi Josephine Mulungo Owino, ambapo ilibainika kuwa simu aliyokuwa akiitumia ilitumika kumhamishia pesa mtuhumiwa huyo siku moja kabla ya kupotea kwake. Baada ya kukamatwa kwake, inaelezwa kuwa mshukiwa huyo aliwaongoza maafisa wa polisi mpaka katika chumba alichokuwa amepanga huko Kware. Ni chumba kilicho umbali wa takribani mita 100 kutoka katika eneo ambapo mili na baadhi ya viungo vya watu waliouawa viliweza kubainika siku za hivi karibuni. Mwathiriwa wa kwanza katika mfululizo wa visa vya mauaji inaelezwa kuwa alikuwa ni mke wake. Alinyongwa mwaka 2022 na kutupwa katika dampo hilo ambapo baadhi ya mili ya wanawake wengine iligundulika hivi karibuni. Jeshi la polisi limebainisha kuwa mtuhumiwa amekubali kuwa amehusika na kuua na kutupa mili ya wanawake takribani 42 kuanzia mwaka 2022, huku mwili ama tukio la mwisho inaelezwa kuwa lilifanyika Julai 11 mwaka huu. Jeshi la polisi linasema kuwa mkururu wa mauaji hayo unaonekana kuwa ulitekelezwa katika aina inayofanana. Katika chumba alichokuwa akiishi, jeshi la polisi limebaini uwepo wa vitu mbalimbali ambavyo vinakamilisha ushahidi wa jeshi hilo, ikiwemo simu za mkononi, begi dogo la mkononi pamoja na nguo za ndani za wanawake, ambapo jeshi la polisi linasema vitu hivyo vitatumika kama ushahidi. Vitu vingine ambavyo vimebainika katika nyumba aliyokuwa anaishi ni pamoja na kadi 24 za simu, simu za mkononi 8 pamoja na laptop moja, flashi na memory card pamoja na panga ni miongoni mwa vitu ambavyo vimebainishwa na jeshi la polisi. Pamoja na kukamatwa kwake, jeshi la polisi alijabaki nyuma katika kunyoshewa vidole.
Wengi wanauliza kivipi na ilikuwa kwaje toka mwaka 2022 matukio kama hayo kuwa yanafanyika pasipo jeshi la polisi kujua nani hasa aliyekuwa nyuma ya mauaji hayo. Yapo mengi yanayozingira tukio hili, lakini kwa sasa, kwa sababu jeshi la polisi linaye mtu ambaye atatoa taarifa muhimu katika tuhuma zinazomkabili, pengine mengi yakajulikana kivipi na ni sababu zipi zilizomsukuma kufanya matukio haya.